How can you explain this?
Bro, mi wacha nikwambie. Mi bro, mi nafanyanga photography that you know, si ndio?
Mm-hmm.
Bro, mi nimetoka hapa nimeenda nini Rwanda kupiga picha kwa ilikuwa event ya church, unaona? Bro, mi nikiwa kule hivi ninaingia WhatsApp naanza kusikia Liam umegeuka paka. Mi I'm like, ma screenshot ndio hizi.
Mm-hmm.
Unajua sasa bro, pale hivi uko busy unajaribu cooperate na nini, unaelewa? So like kidogo kidogo bro, juzi hapa hivi nasikia bro umepiga Obinna. Like najua sasa lini mwenyewe bro niko shughuli bro. Ha? Ikabidi bro nimetoka kule hivi nimerudi nini ndio tena niwatafute nijue kwani nini inaendelea.
Mm.
Hmm?
Unajua on what happened first thing hata before you happen, Sally alikujanga hapa na Sally alikuja na wewe. Sally kuja na wewe haina shida yote. Mimi sina shida nayo kabisa, sina shida yote.
Mimi nikakuja na Sally.
Yeah.
Lini?
There's a day umekuja hapa hivyo ukakuja na Sally hapa.
Bro nikuulize mimi toka tu tuanze kujuana. Toka bro tukuja na Ramsey, toka bro ni I think the last time tulikuwa na wewe ni hii time tulikuwa tunaongelea mambo na nini wakati nishato ni kwa nyoka. Bro nikatoka hapo mimi nikaingia shughuli zangu. Sijai kutana na Sally. Tujai nini na yeye.
Mm.
Hata Sally mi last time kunini na yeye ilikuwa ile siku alikuja akajibadilisha. Alikuja na nini akiwa Michelle na akabadilika akakuja kuwa Sally. That's the last time nimeona Sally kwa macho yangu.
Mm.
Yeah.
Ramsey unasema vipi? Najua uko na maswali mengi ukitaka kuuliza.
Okay, mimi naweza tu kuuliza tu kwanza Liam nikuulize sawa, si ndio? Unajua kuna kitu inaitwa sijui ni ukaribu, unaona?
Yeah.
Na wanasema kuwa ndio mtu akudhuru ama ndio mtu apate nafasi hata ya kuaccess maybe kwako ama hata simu yako ana ukaribu.
Inaweza kuwa hii maneno yenye Liam anasema ni ukweli. Liam, niliwaambia kwamba Liam anatumiwa, na tulikuwa tumefikiria kwamba Liam alienda mwenyewe kwa Sally, lakini inaonekana kwamba Liam hakuwa vile yeye mwenyewe anajielezea. We don't know the truth, but it might be true ya kwamba Liam alikuwa Rwanda, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja kugundua, na hii story nitawapatia hapa leo hii, lazima tujue ukweli, na mimi nishapata huyo bwana mwenye Sally ameoleka kwake. Yaani ukifata story ya huyu kijana na unajua ya kwamba huyu ndio mganga wa Sally mwenye Sally ameoleka kwake. Wacha niwapatie hapo story then.
Na ni hivyo, hakuna kuongea tena.
Na acha nione kama tutafaulu kubadilika. Umenisikia? Pep Guardiola.
Sasa hata mimi mnaniita sawa.
Unijibu. Pep Guardiola.
Yesu mtukufu.
Mnasema Pep Guardiola.
Sawa.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Yeah. Guardiola. Oh, nasema Pep Guardiola. Sawa. Kubali Pep Guardiola.
Unajibu.
Sawa, tunajibu. Sawa. Kusema mtukufu tusema tunajibu.
Mark.
Pep Guardiola.
Tunasema Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Ah, sasa mnaniwacha nyuma. Kwani mimi hamtaki nibadilike ile kumbavu?
Unasema.
Oh, sawa.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola. Na huyu asemi. Hey, Raf.
Eh.
Eh, bana unakaa tu Raf bana.
Sinajiona ni mimi.
Eh, unakaa fiti. Mimi sikai Bosco.
Si wewe ni Bosco?
Nimekaa yeye. Nakaaje?
Ni hivyo. Mungu na Yusufa.
Yes, sir.
Bana sasa hivi sauti yangu ikai ya Bosco.
We Mark. Uache maswali ya kijinga. Nilikuambia. Mungu na Yusufa.
Yes, sir.
We ni Rafu. Na naona imefanyika.
Ndio naona.
Mark. We ni Bosco.
Eh, hiyo sauti iko aje?
Sasa mission ya kwanza ni gani?
Kuwa mtulivu. Nyinyi wawili mtatumika kumsaliti Riaga. Mmenipata?
Ile ina shida, ni haraka haraka tu.
Hiyo nimekupata. Nimekupata mkubwa.
Na hiyo hapa unasikia wakisema Cape Kadiola or Cape Kadiola, wherever it is, that is the way they do when they change people's faces. Unaona amesema ya kwamba huyo kijana mwenye anajifanya hapo ni kama kichwa si mzuri. Huyo kijana ukimpata tu amevaa vizuri, akai kama mwenye kichwa si mzuri, ni kujifanya. They know each other. I'll give you another story yenye wamepatana hapo hivyo wanajifanya ya kwamba hawajuani na wanajuana vizuri sana. The story is down there, I'm gonna give it to you. Huyo mwenye anajifanya huyo ndio mwenye wanatumia kwa saa hii. Wamemchange yeye akuwe nani? Yeye jina yake ni Kayo, lakini anasema akuwe Bosco, na huyu mwingine mwenye amekaa hapa hivi akuwe Mark. Eh? And that is what this man is called, the man in black. Kama mko mna watch tu hizi vitu za Doreen.
Mimi nakwambia hii kitu ni pepo.
Eh?
Hii kitu ni pepo. Na mimi mwenyewe mimi ni pastor. Naweza omba mpaka hiyo pepo yako iko ndani yako itatoka. Hata kama ni pepo ya kutostedi leo inatoka leo.
Wewe ni pastor wapi wewe?
Mimi ni pastor.
Sasa hizo nini anaongea?
Kwanza wacha hata ngoja,
Bro, so
Pasta ya walevi.
sai sai, ngoja. Nataka kuomba.
Pasta ya walevi ama
Walevi nini?
wewe ni pastor,
Kwanza ngoja.
kama we ni pasta utusaidie.
wewe ni tusaidie.
Hakuna kitu kama hiyo. Leo nawasaidia. Hiyo pepo mnaongelea leo inatoka.
Wewe ni pastor wa walevi, huyu achana, wewe ni pastor wa walevi.
Leo. Ngoja. Pastor walevi wewe unanipeanga pombe.
Si mimi bro.
Si wewe.
Wewe hiyo pepo leo.
Kuna huyu msichana anaitwa Doreen Mwende. Huyo kijana aka hapo ndani. Kama mlikuwa mnaangalia hiyo story ya Doreen Mwende, kuna huyu kijana, yani ukilinganisha what Sally is doing and what this man is doing is similar. Na huyu kijana ni mganga, ni yeye, nawaambia ni ukweli, ni yeye huyo ndio bwana ya Sally, ya kwamba awakosanishe Riaga na Doreen ni bibi na bwana, atafanyaje ndio awakosanishe? Na hao marafiki wenye wanasaidia Riaga na Doreen, atafanyaje ndio awakosanishe ili wasisaidiane kama marafiki? Anasema hapo yeye mwenyewe, sikizeni vile Sally alikuwa anasema akosanishe nani? Akosanishe Obinna na hao marafiki zake ili wasisaidiane kama marafiki. Is in that similar.
Mtoke vile mlikuja.
Haina shida.
Very simple.
Tulia, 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 tulia.
Very, acha kuniguza. Acha kuniguza.
Tulia.
Acha kuniguza. Acha kuniguza.
Nakuguza, nakuguza.
Mi kwanza
Tulia kwanza.
Acha kuniguza.
vitu nimekuwa nikiwatch sijapenda.
Kuja kunifuatilia maisha kila time place naenda.
Unajua
Hiyo ndo kazi, hakuna ingine.
Hapana, lazima mnifuatilie life place naenda.
Okay. Okay, tuko hapa juu yako. So kaa hiyo ni kazi tunaichukua.
tuko hapa juu yako na
Okay, hata mkoe chini yangu mimi hata sitaki kujua.
leo utakuwa free.
Nakuwa free aje? Mimi si
Leo lazima ukuwe free.
Whether you like it or
Leo lazima ukuwe.
Eh.
not, unakuwa free.
cheki, nyinyi mnaniwestia time, sawa?
Hata unakuwestia time.
Si, hata unatuwestia, kaa tu hapa.
Mnaniwestia time.
Tulia hapo.
Mnaniwestia time. Mnaniwestia time.
Tulia hapa.
Bosco.
Ah ah.
Kwanza acha kunishika bro.
Tulia hapa. Tulia hapa.
Acha kunishika bro.
Tulia.
Bosco.
Acha kunishika. Acha kunishika.
Wewe tulia.
Unaniumiza mkono.
Hapana. Acha kunishika.
Tulia hapa.
Unataka kunivunja mkono alafu
Tulia hapa. Uendi mahali.
Acha niende bedroom.
cheza kama wewe.
Unaenda bedroom kufanya nini?
Wewe mfanyaje?
Eh.
Muongee. After mmeongea, mtaniambia,
Tulia, tulia, tulia,
Tulia hapa.
mtaniambia.
tulia hapo, tulia.
Tulia.
Tulia hapa.
Kuna mahali unaenda.
Tulia.
Leo ni sisi tuko na wewe.
Tulia,
Tulia.
Kaa hapa, tulia hapa.
tulia, tulia.
Hapana.
Tulia.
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 Hivyo. Hivyo.
Tulia.
Tulia hapo.
Tulia. Tulia.
Tulia hapo. Leo uko free.
Leo tuko hapa juu yako.
Tulia.
Freedom is coming. Leo uko free.
Freedom is here. Freedom is here.
Tulia. Tutoke ama tukae?
Good.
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 Leo uko free.
Good.
Tutoke ama tukae? Hmm?
Good, good, good.
Mbona unaniangalia?
Saa hii ndo macho inafunguka, unaanza kujua watu.
Wacha tu naye kwanza.
Ni sisi.
Unajua huyu?
Unanijua sasa? Unanijua?
Unamjua ama unamjua?
Unanijua?
Hebu tujipake.
Jipake pia wewe.
Maina pia jipake. Hapo vitu zitaharibika.
Nipatie. Ni kwanza kwangu imewaka.
Babe.
Nice. Hey Jesus, thank you Lord. Thank you. Thank you. Riaga ni aje?
Bro,
Mbona mnanipaka paka vitu shwari? Babe, nini inaendelea?
Si tunakupaka mafuta.
Na si bibi yako anakupenda na paka mafuta, leo tunang'ara. Leo tuko free.
Nini inaendelea by the way?
Si hakuna, si tumeamua kukupaka mafuta.
Tunakupaka tu mafuta ya hai,
Okay. Unakaa unabaka kama.
mafuta ya uzima.
Uko sawa?
Kwa sawa sasa, unanijua.
Uko sawa? Unajua huyu?
Usini Maina.
Oh, good boy.
Kwa nini inaendelea?
Salimie bro,
Karibu.
salimie man. Kofiti?
Thank you God. Thank you. Thank you God.
Kwani beba hao watu wamekuja hapa na hata uweze prepare food hapa wakule.
Thank you. Thank you God.
Ah.
Thank you God. Thank you.
Ta prepare tu mambo ni
Charge, free of charge.
Ndio nasema mimi sitaki kujua.
Nyashi wako ukatoke na yeye. Kama hutaki kujua.
Nimechoka kulala peke yangu.
Mark, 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 I'm tired.
Leo mnanipea moja hapa hapa.
Mark, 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 Mark.
We stripper, anza kutafuta venye sitaki kujua.
I am tired of your shit.
Mwanariadha nilikwambia achana kuniangalia, unaniangalianga aje?
Atakuangalia, kwani akikuangalia kuna shida gani?
Kwani unakuanga mende?
Kwani macho yana pazia.
Unaniangalia angalia.
Wewe wakikuangalia unaangalia wapi?
Wewe usiniangalie. Angalia huko kando.
Ah, acha kunilalia afanyika.
Bibi yako ndio ule
Hii show imekuwa kubwa.
shift yako imeisha, ni masaa yangu sasa.
Part 3 loading.
Unasikia?
Nyash out.
Unasikia sisi ati shift.
Hii show inaitwaje?
Nyash.
Akili zake iko kwa mashift.
Nyash tunaenda.
Shift.
Nikikwambia huyu mwanaume ni bure unielewi.
Sahi.
Ha? Saa hii ana
Nimekuwa mpole sana. Funga mdomo yako.
Jana ndo alikuwa anaomba pole,
sifungi.
Nini?
anasema wao ako sorry sijui nini.
Pole nini? Nimekuwa nikirudi chini mnanibeba mimi mjinga. Leo mnanipatia kitu moja naenda nayo.
Wacha nikwambie.
Sahi.
Ukirudi chini wapi?
Wewe kama ni mjinga utabaki kuwa mjinga.
Mimi nilisema nikuwe mpole. Hizi mavitu zinadhania mimi ni mjinga.
So unaniita mavitu.
Wewe ukaona mimi ni mjinga.
Unaniita mavitu na unanifuata.
Wewe mwanariadha ukaona mimi ni mjinga.
Unaita nani mavitu?
Sawa, leo
Unaniita mavitu na unanifuata.
Usimpige na jina hii.
Nitakunyonga na hii nguo.
mnyonge nani?
Ah, hapana, hapana.
Mnyonge nani?
Nitakunyonga na hii.
Fanyeni hivi. Leo mnanipatia.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Kama sio hivyo mnipei, nyinyi leo mna date mwanariadha na stripper, mimi naenda na hizi tatu zote.
Unapewa nini? Wacha kuharibia shemeji yangu jina.
Kwani mimi naenda kaa na njaa?
Ai.
Mimi nikae na
Manacheta.
Unasema nini?
njaa?
Unaita hapa manacheta.
Mimi ni chef. Na wewe ni nani?
Umeshindwa kupiga kelele wewe.
Kama mimi ni chef, wewe ni nani?
Chukua nyashi yako utoke na yeye nje. Juu anaharibu ukiangalia
Hakuna kitu unaniambia.
Anaita nini wapi?
hapa kila mtu
Fanya hivi.
Anaita nini wapi?
ako na wake.
Wewe, wewe.
Wewe
Ni
Cheki, acha
amuka,
nini?
kunipoint.
Mnaita nani nyasha hapa?
uka amuka.
This is nyashi.
Leo mnanipea joto, hata mimi nimechoka.
Hapana, mnaita nani nyasha hapa?
Crush wa huya human crush.
Kwamba amekuja hapo wampatie msichana mmoja, yeye amechoka kulala peke yake.
Nyashi.
Sio hivyo? Mliona hiyo video ingine, the previous one, wakimwambia kwamba aende atenganisha Doreen na Riaga. Hapo hivyo ni nyumba ya Doreen na Riaga. Amekuja hapo hivyo ili awatenganishe. Eh? Huyo msichana mwenyewe sasa sijui ndio Mami Wata or whatever she call herself. Ako hapo hivyo amekaa na ndiye ametawala bwana ya Doreen. Sasa wamekuja hapo hivyo awatenganishe, atenganishe Doreen na Riaga ili huyu msichana ndiye atawale kwa hiyo nyumba. Hapo hiyo nyumba sasa ndio huwa wanakuja kufanya hizo meeting zao, wakifanya hizo how to change people's face and all that. Hmm? Yaani mkitaka kujua kwamba ushetani upo, ushetani upo. Hmm? Na huyo kijana hapo so mungoje part 2, bado hii story inaendelea. Bado nataka kuhakikishia ya kwamba huyu man in black ndio bwana ya Sally, ndio mganga mwenye Sally anasema ameolokea, kwa sababu zile vitu wanafanya on the other side ya Doreen Mwende is the same same things Sally is trying to do on this other side ya wakina Obinna. So Obinna, I think uangalie huyu mbaba vizuri. I think unamjua. Eh? Jina yake anaitwa Kayo. Huyo ndio bwana ya Sally.